J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Lakini niwaambie kitu kimoja, kuna kauli ambayo mimi baada ya mechi ile katika mashabiki ambao walibahatika kukaa na player wa Yanga Zouzoua Pacome, nimebahatika kukaa naye juzi, katika kitu ambacho kilikuwa kinamuuma Pacome, yeye kufananishwa na viumbe wa ajabu ambao wanacheza mpira wa miguu. Si mnanielewa?
Naam.
Amesema nikipata nafasi kwenye media nifikishe ujumbe, na mimi nataka niufikishe. Nawaambia kabisa. Pacome amesema hivi, wale wote, namaanisha Ahmed Ally na machawa wako wote, Kisugu, GB 64, Mandala, Pasi Milioni na huyo mwingine mlikuwa mtaja hapa, sio nani, mzee wa saluti, nyinyi nyote bwana, na mchungaji wenu huyo, yule mchungaji wa mbuzi, mchungaji wa nini?
Mchungaji atajijua mwenyewe.
Nilikuwa juzi juzi nilikuwa naye East Africa, ni wa mbuzi wa nini?
Hajakuwa mchungaji.
Uwezi kuwa, sikiza nikwambie kitu kimoja.
Mchungaji wa nani?
Mchungaji wa wanawake.
Mchungaji wa
Sasa dokta kumbe alishamfuatilia vipi? Ni mchungaji wa wanawake. Umeelewa vizuri? Ni kweli eh? Umeelewa vizuri? Kumbe ni mchungaji wa wanawake. Yaani kazi yake ni kuchunga wanawake. Mimi niwaambie kitu kimoja. Jamaa ameniambia nifikishe ujumbe na naufikisha live bila chenga. Na mkitoka hapa kama muamini, nitawapa namba zake mumpigie. Pacome amesema hivi. Anawaomba tena, amesisitiza, amesema mkome. Mkome kumfananisha na viumbe wa ajabu wanaojaribu kujifundisha kucheza mpira. So hapa tu, hata huko duniani mnakokujua nyinyi, mkome. Kwa Tanzania hii tayari, kwa sababu aliletwa Clatous Chota Chama. Nilisimama mimi siku moja, watu wakanivutavuta, watu wa Simba. Swali nililoulizwa lilikuwa hili, kati ya Zouzoua Pacome, wakati huo ameenda kumpiga Oroya, sio nani yule goli saba zile. Alikuwa Oroya, alikuwa nani yule? Goli saba alofungwa zile na Simba. Nafikiri. Wakaniuliza swali, kati ya Zouzoua Pacome na Clatous Chota Chama nani bora? Nikawaambia hivi, kwa mtazamo tu wa kiasili, nikawaambia Zouzoua Pacome ana vitu vyake, Chama ana vitu vyake. Kumchukua Pacome kumfananisha na Chama mwenye miaka mingi ndani ya Tanzania ni kumkosea heshima nani? Chama. Lakini ukija ndani ya pichi, kumchukua Pacome na kumfananisha na Chama ni kumkosea Pacome heshima. Umeelewa vizuri? Pacome ana vitu vingi sana ndani ya mguu kuliko nani? Clatous Chota Chama. Na nikawaambia hivi, Chama anaonekana bora wakati yuko Simba, lakini Chama anaonekana bora kwa sababu Chama mmoja ana talent ya kutosha. Sawa? Ana talent ya kutosha, anaonekana bora kutokana na nini? Talent yake. Lakini anacheza dhidi ya watu ambao hawana talent. Leo hii, sawa, tumekuja kujionea. Mungu si Asmani, kile kilio na yale majibu yangu nilikuwa nimeajibu, jamaa wakataka kunipiga uwanjani kwa sababu ya jibu hilo kwamba Chama ana talent kubwa, au sio bwana, lakini anacheza na watu ambao hawana nini? Talent ndani ya Simba wakati yuko Simba. Lakini Pacome mmoja ana talent kubwa, isipokuwa uwezo wake hauonekani kipindi kile kwa sababu alizungukwa na watu wengi wenye nini? Wenye vipaji. Nikawataja Aziz Ki, nikawataja kina Max Nzengeli, akina nani, wote wana vipaji kama yeye, isipokuwa Pacome ana kitu cha ziada, akikionyesha anaenda kutoa maamuzi ya mwisho. Lakini Chama kila siku ndani ya Simba alikuwa anaonekana bora. Alikuwa anaonekana bora kwa sababu anacheza dhidi ya watu ambao wana nini? Talent. Leo hii majibu yangu amejibiwa, hajajibiwa?
Yamejibiwa.
Tumemtoa kule, amekuja huku. Pacome anaanza anasugua.
Anaanza.
Anasugua. Simkosea heshima Chama, lakini ni ukweli ambao tunauzungumza. Lakini yote kwa yote nikwambie ni kitu kimoja. Leo hii sisi tumeshika taarabi kwa Mpanzu, Elia Mpanzu. Tunamtafuta Elia Mpanzu popote alipo. Mimi Machirianga, namba zangu za simu 0755665269. Narudia tena 0755665269. Machirianga. Kwa nini tunamtafuta Mpanzu? E bana, kuna milioni ngapi? Waandishi nisikizeni vizuri. Kuna milioni atekee mpata Mpanzu na kumleta klabuni pale. Kwa sababu gani? Elia Mpanzu aliyekuwa anazungumzwa ana ubora mkubwa kuliko wengine ndani ya Simba Sports Club, leo ameenda kuzuiliwa na mtu ambaye nilikuwa namzungumza kila siku, Israeli Mwenda. Kenda kamshika, mwisho wa siku mechi ilivyoisha, jamaa akachukua viatu vya Israeli Mwenda akafanya nini? Kakimbia naye. Tunasikia sio yuko Matombo, sio yuko wapi. Eh bwana, tunavihitaji viatu vya Israeli Mwenda Mpanzu virudishe. Yoyote atakayemuona Mpanzu alipo tuna arabi yake. Mleteni pale aje anyoshe mazoezi.
Mwenda kamkaba baba yake.
Mwenda akaenda kamkaba babake, kwa sababu Elia Mpanzu, mimi nikwambie, Elia Mpanzu ana miaka 52, kitu ambacho watu tu hawakijua. Ana miaka 52. Amekwenda kucheza na mtoto ambaye ana miaka 18. Katika hiyo miaka 18 Elia Mpanzu alikuwa anabinuka tu sarakasi pale ndani. Papo ikichukua mtoto anaweka hapa, anashusha, kigeuka kikapa, kaondoka. Kwa hiyo jamani, kuna milioni 1 machiri nimeitangaza. Yoyote atakayemuona Mpanzu popote kaondoka siku ile na viatu vya Israel Mwenda, na tunavihitaji hivyo viatu vitu klabuni. Mleteni klabuni pale tumalizane naye. Bwana.
Asante, nashukuru. Cha kwanza, unajua unaambia wanawake sisi tuna akili nyingi sana. Cha kwanza. Kwa sababu mume wako anapopata majaribu, wewe ndio unabidi kuwa mstari wa mbele wa kufanyaje kumfariji. Dube alipata majaribu yake, mke wake akasimama naye. Usiwaze, usifanyaje mume wangu, ila ipo siku utafunga. Msimu umeisha, ana magoli 10 na ngapi? 13. 13. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Bora, yani kwamba inawakutanisha Singida wakiwa katika ubora wao, inawakutanisha Yanga wakiwa katika ubora wao. Ni fainali ambayo inawezekana tangu tuzaliwa tujai kuiona katika ardhi hii ya Tanzania, kwa sababu timu zote zina wachezaji wenye quality iliyo bora, sio quality ya uongo uongo wa kuisemea katika kupewa hela wachambuzi waiongelee kwamba ubora gani timu ina ubora gani. Tunamuona kama kule wana mtu anaitwa Soa, ni mchezaji ambaye hatari, tishio. Tumekutana nao hapo KMC, tumewafunga 2-1 ambao limefungwa na huyo huyo Soa ambaye ali timing midako ya Diarra, akati anadaka mpira tu yeye akafika kwa mbele kama kimbunga akatia goli. Tunaona wana wachezaji wengine wengi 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 wenye uwezo. Kwa hiyo kwamba tunacheza na timu bora mwenzetu. Lakini Yanga kama Yanga ni timu ambayo ni bora zaidi. Imemfunga huyo Singida katika ligi kuu, ametupatia pointi 6 na magoli takriban 3. Mbali hapo tumemfunga kwa shida sana, lakini tulimfunga kwa mbinu zaidi, ambapo Pacome huyo Zouzoua alifanya maajabu vile vile katika mechi ya kwanza. Lakini mimi ninachosema kingine kwamba Yanga mimi naikubali katika ubora wake uliokuwepo hivi sasa na kasi ya wachezaji wake ilivyo sasa. Dube ametengemaa, alipata majeruhi lakini mechi ya Simba alianza dakika 45, naamini yuko fiti sasa hivi. Pacome ndio huyo ana ubora wake, MVP mtarajiwa. Ukiangalia Duke Abuya na Mudathiri haya hawataki kazi chafu. Yaani wao ni watakatishaji tu siku zote. Na tunaona tuna beki zetu wako imara sana. Kibwana Shomari namuamini sana. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na namuomba mwalimu amwanzishe Kibwana Shomari kwa ajili ya kukaba sana. Na naamini kwamba huku nyuma akikaa Kibwana Shomari, huku nyuma kutakuwa hakuna tena takataka zozote. Akisaidiana na Baka pamoja na mdogo wangu Mwamnyeto, huku nyuma kutakuwa hakuna takataka zozote, kwa sababu sisi Yanga tunafanya rotate kikosi chetu. Naamini kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa sana tofauti na mechi ya Simba, na tutafanya vizuri zaidi. Naamini kwamba tutaunga ile treble walikuwa wanaisema kwamba sisi tunataka tuiunge, tuje kushangilia kwa nguvu sana hapa kesho kutwa katika paredi yetu na lile gari letu. Mimi naamini Yanga anafanya vizuri, japo timu zote ni bora, lakini Yanga atafanya vizuri sana.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.